Vipi wewe, mbona ngwingwi kibao babu? Nini sasa?
Kwani ni mimi peke yangu au?
Peke yako nini?
Njaa bwana. Ah. Famasiala nini? Njaa inauma, yani njaa hapa inanikong'ota kishenzi ninavyokuambia.
Sasa wewe hapo wewe umeplani vipi sasa? Kwa sababu mwenzio ndo njaa inaniuma mpaka yani hata hamu ya kuongea mimi sina, na nimenuna tu hapa.
Oh,
Domo limenipauka utafikiri fuko la simenti rafiki yangu.
una hata jelo?
Ah. Yaani niko mweupe, sina hata shilingi 10 mwanangu, sina hata shilingi 10. Sijui kama hoja ungiwa ungiwa huko ulipotoka.
Ah, mimi mwenyewe sina hela. Yaani ningekuwa na hela hapa, wewe usingeniona, mimi singerudi.
Ah.
Usingeniona, ningekuwa na hela. Usingeniona.
Sema unajua James ya leo imekuwa nondo. Au sikia. Unajua hatuwezi kukosa kitu mwanangu. Ni kuchekecha akili.
Ah ah. Kwani kwa yule mwanao yule hayupo yule akishua wewe twende hata kwao pale.
Ah, kishua yule hayupo kashaenda boarding. Yule angekuwepo mbona tungeenda afu yule tungeenda kupiga mizaga ya ukweli kivibaya mno yani. Yule kashaingia boarding.
Ah, kashaenda.
Kashaingia boarding.
Na yule beki tatu yule ambaye ulikuwa
Hapa yule nilikuwa nakula.
mpange sasa mpange yule pale.
Mimi nishaachana naye babu, mimi nishaachana naye.
Mwambie muite. Unaachana naye vipi Kevo? Yaani kuna vitu wewe ndio unakuwa unazingua.
Mimi nishaachana naye. Yaani umesikiaje? Mimi
Sasa unaachana naye vipi? Wewe mtu alikuwa anapika vizuri, wewe anapika kabisa tena akipika anatuita jamani njoo mme wangu njoo na shemeji tunaenda tunakula.
sasa nacha
Dada watu hana baya unaachana naye kwa nini?
naelewa, naelewa je, lakini nimeachana naye. Ningekuwa sijaachana naye mpaka muda huu tusingekuwa tunaongea hapa tungeenda. Yule mtoto akishua angekuwepo mpaka muda huu tungeenda. Wewe hapa sikiliza basi, tufanye kitu kimoja.
Unazingua.
Kwa hii Jumamosi leo ninavyoiona hii, tukisema tuzurure hapa mtaani, hatuwezi kukosa shughuli au msiba. Yani amini, trust me dad nakwambia.
Ah, weekend watu wanaondoka wengine wanaingia.
Yani kuna wanaondoka na wanaoingia. Si umeelewa? Kwa hiyo hapa tuanze kusangalai. Hapa hapa mtaani tukikosa mtaa huu tunaenda mtaa kule juu. Si unajua? Tunakanyaga ndi tunarudi hapa tunasikilizia tunatafuta hela jioni. Na kama wali mwingi tunabeba. Haina haja tena hapo mpaka night tunaua.
Hata sasa kama hata kungekuwa na shughuli tungesikia sikia hata mziki nini vigoma vigoma hivi.
Ah. Sasa ndio nakwambiaje?
Au ndo tuanze kuzurura wote.
Sio tunaanza kuzurura ovyo, tunazurura kwa faida. Yaani hapo tunazurura kutafuta kushibisha matumbo. Hatuwezi kukosa shughuli kuliko kukaa kijiweni hapa mpaka muda huu hela hatuna, sasa tunafanya.
Ah, tukikosa shughuli tunafanyaje? Wewe una hata mama ntilie yote unayemwamini tunamkopa.
Ah. Mama ntilie hapa.
Yaani tumkope.
Ah we.
Hata ugali tu mmoja na vina mboga mboga.
We. Hela zetu zenyewe za miausho miausho hizi tukakopa, unataka tuitiwe nini sasa? Unataka twende ndani au? Kisa umekula wali sahani moja.
Mtu hawezi kukufunga kwa ugali eti bamia sijui akufunge na mlenda na maharage, hawezi kukufunga kwa kitu kidogo kama hicho bwana.
Ah. Mimi sitaki bwana, wewe sikiliza. Wewe kama vipi, kama nilivyokuteli hapa, tutoke tuanze kusangalai. Hatuwezi kukosa shughuli bwana, wala msiba mzee wangu, tukabwinya tukarudi hapa maskani tukakaa tujue tutafute hela vipi au vipi? We tufanye hivyo. Kwani nani babu tu sisi tunaenda kula babu mzee, au sisi tunaenda kugombana na mtu? Si hatuende kugombana na mtu, sisi tunaenda kula.
Yaani wewe unapiga hesabu kama shughuli zenyewe
Ah, baridi basi. Wewe tafuta msosi uko wapi? Ah, tafuta hiyo chakula kiko wapi? Wewe chakula kiko wapi? Wewe kama kuna mwanao anapika au twenzetu kwa mama zako wadogo basi. Na hatuwezi kufika mpaka nauli. Ah, sasa wewe nauli unayo? Acha mambo yako bwana. Wewe tufanye hivyo hapo, tutafute sherehe yote. Au kama vipi, mpigie mdogo wako Gege. Mpigie mdogo wako Gege, muulize wa dogo.
Ah, Gege siku hizi. Gege sikaacha kazi.
Dogo kaacha kazi.
Kaacha kazi. Kwa hiyo yaani sasa hivi amechalala.
Wewe naye yupo tu.
Anaweza nikampigia hapa yeye ndo akaniomba mimi hela.
Hakuna kulala, hakuna.
Ah.
Oa. Vipi?
Kama kaa ile.
Kama kawaida. Wanye mnakaaje kaa nyoka, hamna hata kupola maji hapa wanangu, nimekwama hapa. Kwanza nimeshiba ndugu zangu hapa.
Sasa simuona wanaulizia kupola maji wakati si kula tujala. Sasa unakunywa nini sasa? Unakunywa maji ujala sasa. Sasa unajaza maji kwenye mfuko.
Nyie mjali. Sasa nyie mnajinjika maskani wanangu, nimetoka hapo kwa mamangu hapo. Ai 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 ai. Baba nimekula nimejigaragaza. Yaani ukisikia kula kujigaragaza, ah, Wachaga wanakinda nyinyi. Wachaga wanakula.
Ah?
Ah! Yaani nitoe meno kidogo kwenye
Mshamba urafiki yangu.
Yaani
nyama zimekwama ili nipige
kulikuwa na nini?
Basi mwana mdogo wako alipokupomea usho.
vizuri.
Ndugu zako wale au kulikuwa na nini?
Pale. Pale mwanangu mimi si nimepewa kolo tu kama leo kuna kipabola. Eti Ule mama anamfanyia mwanae kipaimara.
Ah.
Basi baba. Yule mama mwanangu kafanya kufuru kwenye
Mtoto
Ah, sasa
msosi.
miausho, mtoto miausho. Wewe kwa nini hujatuambia mapema?
twende
Nisikilize kwanza.
wapi?
Ngoja kwa mamanka pale chini pale dukani pa juu.
Kwa mama nani? Sikiliza. Ah, twende.
Ngoja basi.
Au nini?
Mambo yenyewe mbona mmechelewa nyinyi? Mimi nimekula pleti 8. Zingine nikaona sio poa, ngoja nifunge kwenye mfuko nije nazo maskani.
Sasa kwani shughuli imeisha wewe twende.
Wewe kwanza sikiliza je bwana, hebu sikilize kwanza, mtoto kazingua miausho.
Ngoja. Ah. Watu washakula. Ah.
Kwa shughuli imeisha.
Mimi sio miausho KEVOO.
Wewe kwa nini hajatuambia si mapema? Muda wote tunakaa hapa tunapiga miayo. Wewe simu huna kusema labda utupigie simu bwana wewe.
Taharuki tena. Akili sharuka, nimefika pale kwanza mwanangu nimekuta vitu vimechafuka mimeza. Akili yenyewe nafikiri kuchukua simu nilikopo nayo ndugu yangu. Yaani akili nimekuja kuipata wapi? Kipindi pale sasa nishashiba pale nikaja hapa nina wanangu. Inabidi niwabebe niende nacho maskani. Basi mwanangu Mungu sio Asumani wala Bakari Jongwe. Kufika hapo kona nimekutana na Mage. Sasa yule mimi sinampenda penda yule. Nikaona hili zaliliko, hili shambulio la aibu hili. Hili shambulio la aibu mwanangu yule.
Achana na mademu ubwabwa.
Nikakitupia kwenye miogo pale chini kwenye shamba la miogo pale kwa bibi nani pale ngeni.
Eh? Sasa umeona mimi nakwambia mtoto miausho.
Ah, kingenicholesha.
Simu hajapiga, kipasta katupa. Yaani kisa demu tu rafiki yangu. Kiko wapi?
Kingenicholesha
Sehemu gani? Sehemu gani?
Kiko wapi?
Sehemu gani?
kwa Bingemba pale kwenye shamba la miogo nikaona
Twenzetu. Njoo.
Ulifunga na mfuko hivi
Njoo. Njoo.
nifunga fresh.
Njoo twenzetu kijukuu.
ulikifunga.
Njoo. Alafu kwanza sikiliza. Sikiliza kwanza tukuelekeze kodi ujue.
Alafu maswala ya kwenda kwenye
Hapa maskani hapa ujue utakopa tukae na wewe mdogo wangu.
huo uchoyo.
Hamna.
Huo uchoyo nakwambia kabisa.
Oh, yule demu angenicholesha wanangu. Kwa mimi naonekana nachukua misosi katika
Sio demu, wewe ungepiga simu mapema, mablaza kuna kipasta huku, njoni mle.
Twende. Kuku atakula bwana, atakula kuku mwisho bata atakula. Hebu twende tukaangalie.
kweli. Twende tukaya hata hicho kilichofungwa pale. Unajua
Kipo kweli umekitupa?
Ah, wewe usitufate, wewe usitufate.
nimetupa.
Eh, au wewe ushashiba, wewe rudi. Kaa pale maskani tusikilizia. Tusikilizia.
Ah bwana.
Sikilizia.
Njaa mbaya. Wanaenda kukipata kipasa kwenye miogo.
Au njoo.
Njoo, njoo.
Njoo.
Wewe njoo.
Njoo.
Njoo tukapate yote. Njoo kijukuu.
Njoo.
Njoo. Njoo.